Power Breakfast. Power Breakfast. Ramadhan Karim. Afya Updates. Afya Updates.
Naitwa Dr. Caesar. Leo naomba nikupe huu ushauri, naamini utakusaidia. Unapomaliza kufuturu, jitahidi upate muda walau dakika 10 mpaka 20 kutembea hapa na pale. Hii inaweza kukusaidia chakula kumeng'enywa vizuri, pia kupunguza maumivu ya tumbo yanayoweza kutokana na gesi nyingi tumboni. Ili kufahamu zaidi, tembelea Instagram na Twitter @SautiYaAfya.
Ramadhan Karim. Afya Updates.
Power Breakfast ya Clouds FM, dakika ya 9 baada ya saa 12 za asubuhi. Mimi naitwa Feti Fetilicious, niko hapa mpaka pale ambapo itafika saa 4 kamili za asubuhi. DJ Diomi, what's up? I'm good, I'm good. Good morning to you too. Power Breakfast ya Clouds FM leo tarehe 17 mwezi wa 4, Jumatatu moja safi kabisa ambayo imetulia, ambapo kuanzia mapema kabisa tuko live kupitia YouTube, unaweza ukatucheki hapo kwa wewe ambao uko Tanzania, Dar es Salaam na kokote pale duniani. Umeona bana, lakini pia unaweza ukatusikiliza kupitia TuneIn kwa sababu tupo pale Clouds. Kama hujui channel ya YouTube ni Clouds Media, nenda pale halafu utakuwa unatutazama na utakuwa unatusikiliza. Jinsi gani sisi tunajua uko na sisi, utatumia message hapo hapo, lakini namba yetu ya simu ni 0759 956 840. Ramadhani inaelekea mwishoni mwishoni lakini bado tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan Karim kwa wewe ambaye ndio kwanza tayari umeshaianza siku nyingine mpya ukiwa umefunga. Makobe mtasubiri sana, nitawasalimia baadaye baadaye jioni. Tumekuwa tukizungumza kuhusiana na kampeni ya Imbeju. Bado tunaendelea na kampeni ya Jiungishe na Imbeju kutoka CRDB Bank Foundation, ambayo wanatoa fursa ya uwezeshaji kupitia mafunzo, ushauri, mitaji wezeshi kwa ajili ya kukuza na kuendeleza biashara. Na wiki iliyopita tulifunga zoezi la kukusanya maombi kutoka kwa vijana, na sasa hivi mchakato wa kukusanya maombi kutoka kwa vijana, kutoka kwa wanawake ndio ambao unaendelea. Kumbuka kwamba maombi ya mtaji wezeshi wa Imbeju kwa upande wa wajasiriamali wanawake bado yanaendelea, ambapo mwanamke mjasiriamali unapaswa kufanya yafuatayo ili kuweza kukidhi kujiungisha na Imbeju. Kuwa katika kikundi ama taasisi uwezeshaji wanawake lazima kwanza muingie makubaliano ya program na benki ya CRDB. Mwanamke mjasiriamali lazima ushiriki mafunzo ya biashara yanayoendeshwa na benki ya CRDB kupitia matawi yake yote nchini. Kufungua akaunti ya Imbeju kutoka benki ya CRDB, maombi yote rasmi kwa ajili ya ufadhili wa biashara yako yawasilishwe katika tawi la benki ya CRDB. Nikirejea tena nitakupa vigezo vya kufuata kujiungisha na Imbeju, wewe malkia wa nguvu, kwa sababu kijana kwenye upande wa startups tulishafunga tangu wiki iliyopita. Mimi nasema mimi naitwa Feti. Once again tuna masaa 4 ya burudani, elimu, lakini fursa mbalimbali. Kwenye Kaka Kuona siku ya leo, kabla sijamwachia DJ Diomi hapo baadaye, wacha nikwambie jana usiku, juzi usiku, shirika la fedha la kimataifa IMF limetoa ripoti kuwa pato la taifa la Tanzania, yanazungumzia GDP, kwa sasa hivi limeongezeka hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 85.42. Hiyo ni dola za Kimarekani bilioni 85.42 sawa na shilingi trilioni 200 kwa mwaka 2023. Pato la taifa la Tanzania, okay? Ongezeko hilo la pato la taifa ni kutoka dola za Marekani bilioni 69 ambayo ni sawa na trilioni 163.5 kwa mwaka 2021 wakati Rais Samia alipokuwa ameingia madarakani, okay? Takwimu hizo za IMF za April mwaka huu zinaonyesha kwamba pato la taifa la Tanzania huenda bado likaongezeka zaidi hadi kufikia dola za Marekani bilioni 136.09 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 276 itakapofika mwaka 2028. Na kwa mujibu wa takwimu hizo mpya za IMF, pato la taifa la Tanzania mwaka huu ni kubwa kuliko nchi kadhaa ndogo ndogo za Ulaya ikiwemo Croatia ambao wao ni dola za Marekani bilioni 78.8, Lithuania dola za Marekani bilioni 78.3, Serbia na Slovenia ambao wao na dola za Kimarekani bilioni 68.1. Kwa upande wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, Tanzania ni nchi ya sita kwa ukubwa wa pato la taifa. Si kama tunaelewana? Kwa mujibu wa takwimu za IMF, nchi 10 zinazoongoza kwa ukubwa wa pato la taifa kusini mwa jangwa la Sahara ni pamoja na Nigeria ambao wao wana dola za Kimarekani bilioni 506.6. Afrika Kusini ya pili yo dola za Kimarekani bilioni 399. Nyingine ni Ethiopia yenye dola za Marekani bilioni 156, Kenya yenye dola za Marekani bilioni 118.1, Angola wao wana dola za Kimarekani bilioni 117.8. Tanzania yenye dola za Marekani bilioni 85.4 na Ivory Coast ambayo ina dola za Kimarekani bilioni 77. Aidha, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ina dola za Kimarekani bilioni 69.4, Ghana ina dola za Kimarekani bilioni 66.6 na Uganda ndio ina dola za Kimarekani bilioni 49.7. Hii takwimu Stan, nikianza kuuliza wewe, hii takwimu hizi hapa, unaweza, yani mtu anatakiwa kwanza aelewe nini? Yani akisikia hii takwimu anatakiwa kwanza aelewe nini? Aelewe nini? Mimi ninavyosikia hii takwimu mimi inanisaidia ni kwanza nielewe nini? Na nataka nielewe vipi? Sikusikii na kusikia eh? Okay.
Pato la taifa jinsi ambavyo linatafsiriwa katika dhana ya huku chini haina reflection ya direct na maisha ya mtu wa kawaida.
Ati?
Jinsi pato la taifa lilivyo.
Stan kama sikusikii hivi. Haya. Stan, hilo swali sio kwamba nimeliacha. Hilo swali liko hapo hapo. Aha. Oho, okay. Haya, kumbe mic zangu zinazingua. Stan ongea.
Aha, unanisikia?
Ah, sikusikii. Bado sikusikii. Anyways, maswali ni mengi sana ambayo tunaweza tukajiuliza hapa. Unajua eh? Moja lilikuwa ni hilo hapo. Mimi nilikuwa nataka kulijua kutoka kwako Stan. Lakini unajua siku zote tunapokuwa tunazungumzia panya Stan, tunapokuwa tunazungumzia panya tunasema kwamba siku zote panya ni mharibifu. Hamna mtu aga anampendaga panya.
Panya,
Ni mharibifu. Hamna mtu ambaye huwa anampenda.
of course, kwa sababu panya huyo tumezoea kumchukulia katika mazingira machafu, lakini kuna panya ambao wana maisha yenye msaada katika maisha yetu ya kila siku.
Mm.
Nitakupa mfano mzuri tu.
Mm.
Pale SUA tunafanya utafiti na tuna taasisi ya utafiti ipo chini ya shirika moja la Kibelgiji inaitwa Wapopo.
Mm.
Pale wametengenezwa panya ambao wanaweza kufanya kazi zenye faida duniani. Mojawapo ya kazi hiyo ni kutegua mabomu, alafu kazi yao nyingine ya pili ni kutambua sampuli za makohozi ya TB.
Mhm.
Panya mmoja ana
Panya moja anaweza kufanya nini?
uwezo wa kutambua sampuli 100 za makohozi ya TB katika muda wa dakika 20, kitu ambacho ni haraka zaidi kuliko kawaida.
Mm. Mm. Eh. Kwa hiyo panya waharibifu au sio waharibifu?
Umeshafahamu? Kwa hiyo wewe sasa ndo unatakiwa ufahamu kwamba ukimtreat panya vizuri anakuwa msaada kwenye familia, na ukimfanya panya akawa panya buku, unajua kuna mbwa anaitwa mbwa koko, yaani ukimfanya panya akawa panya koko anakuwa panya ambaye analeta uharibifu katika nyumba.
Mm. Ehe. Eh. Inawezekana. Ehe.
Lakini wale panya ambao pale SUA wamewatrain, na nataka nikwambie tu, panya Magawa alipewa medali ya dhahabu.
Mm. Masud, vipi?
Sio kama unanielewa.
Nakuelewa Stan.
Panya Magawa alipewa medali ya dhahabu kwa kitendo chake cha kushiriki operation nyingi za kutegua mabomu katika nchi mbalimbali duniani.
Eh. Ehe.
Tanzania sisi hatuna hilo tatizo la mabomu, lakini baada ya vita ya pili ya dunia katika mataifa mbalimbali kuna mabomu yale yalitegwa ardhini.
Eh. Eh. Eh.
Kwa wale panya wamekuwa na msaada. Kwa hiyo tushishi kwa kukariri tu kwamba eti panya mmoja mharibifu. No, no, no. Panya wana msaada mzuri sana kwenye hospitali, wanafanya kazi ya nani.
Hebu subiri Stan. Masudi, good morning.
Good morning.
Ni nini leo na uo mbona kama mafaili mengi sana?
Huyu mzee kachanganyikiwa.
Yaani huwezi amini weekend yote mimi na mdogo wangu Caesar.
Eh? Caesar. What's going on?
Caesar kuna sehemu alikuwepo nilikuwa nimemwagiza.
Eh.
Bana, weekend yote nilikuwa nasoma kuhusu hizi ni ripoti kama za miaka 10 hivi za IMF.
Uh-huh. Mm.
IMF eh.
Umeelewa?
Uh-huh.
Kuhusu masuala ya mapato, ma GDP.
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwanza nimetafuta sana kirefu cha GDP.
Eh.
Niligundua kwamba G ni gudulia. Huwezi amini nimeshindwa kuelewa maana, yani nashindwa, nimejaribu hata kuwashirikisha na Hata majirani, nikamshirikisha na mwanasheria. Lakini mpaka leo sielewi, yani nikisikia
Hivi ulifika kwa mzee nani?
nani
Mzee nani pale chini pale?
huyu ambaye alikuwa accountant wa serikali, nimefika na vingine kaniongezea, haya mafaili kaniongezea.
Acha Sema ni mstaafu yule. Ulimuona yule? Kwa hiyo kazidi kukuvuruga badala ya kukusaidia.
Nyinyi mnaelewa nini kusema kweli? Kwa sababu nadhani pia mimi nishaanza kuchoka.
Nilikuwa nimemuuliza Stan.
Stan katoa maelezo gani?
Mimi ni
Akaongeza kwenye mambo ya analysis.
Huko sijampeleka. Tafsiri tu ya kawaida ya pato la taifa ni kama ni kipimo, kama ambavyo unaweza kuwa na SI unit ya kilogram kwenye chakula, unaweza kuwa na SI unit ya lita 20 kwenye ndoo za maji. Kwa hiyo GDP ni kipimo ambacho kinatumika kupima uchumi wa nchi kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Nchi inakuwa imepata hela.
Maana ya GDP.
Of course ni wanawianisha kati ya vile ambavyo unauza na kununua na kuangalia ule urari wa kibiashara ambao upo. Kwa hiyo kama unakuwa na miamala ambayo inatengeneza mapato mengi, maana yake wewe katika uchumi unafanyaje? Unakuwa na
Kwenye nyumba baba akipata hela,
ndio.
nini kinaonekana ndani ya nyumba?
Kwa hiyo baba akipata hela, cha kwanza tunaona katika role za kawaida tu basic, baba anaweza kuanza kuihudumia familia vizuri.
Kuna vitu vina
Kama tulikuwa
Vinapanda.
kama mlikuwa mli kuku
kama huku sio ataleta hata kipapatio kitakuja.
kwenye nchi kukiwa na pato kubwa kama hivyo, nini kinatokea?
Ndio tunatakiwa tuanze kuona, sio?
Sasa mbona kama mimi mmeniacha peke?
Tuchangamke changamke.
Mimi kuku mbona wewe Feti, mbona mimi kuku sili?
Ila nimependa unapotupeleka KP. Yaani kwamba wakati tuna GDP ya nchi, hebu tuzungumzie GDP ya familia. Kwamba vitu gani vinaonekana ambavyo vinaanza kutengeneza mazingira ya kuona kwamba
Kabla tujafika huko, GDP ya nchi inavyokuwepo, mimi huku ambaye mwenye familia yangu, yani kuna nini ambacho unafaidika nacho?
Ndio.
Na ndio mantiki ya kuichukua nchi kama familia, kwamba
Yani
Kama familia sasa.
mama au baba kipato kikiongezeka,
Aha.
Pato la familia.
pato la familia kikiongezeka, kuna vitu mtaviona.
Sasa mtoto mmoja mmoja kule, kila mmoja anaona kwamba anajua kabisa kama baba leo kapata, yani hapa sasa hivi tuko vizuri.
Ambapo Tanzania ndio kama watoto au kama sehemu ya familia.
Of course.
Kuku mbona mimi siwapati sana?
Na tunaambiwa pato la familia limeongezeka au?
Ndio.
Ndio unapovurugwa hapo.
Au labda kuna vitu hatuvijui. Feti.
Mimi naulize nyinyi.
Mimi nawauliza, mimi nimekuja nimepitia makarabasi yote.
Wewe sasa makabrasha yote hujaelewa.
Sijaelewa.
Ngoja. Au unamaanisha unaweza ukakuta uwezo wa kununua kuku upo, lakini labda kuna umuhimu wa protein za kwenye maharage. Hatuli maharage kwa sababu hatuna hela.
Au Stan, unaweza ukakuta pato la familia limeongezeka, lakini baba mlevi
Ndio.
Inawezekana kweli. Inawezekana kweli.
Anatapanya pato.
anatapanya.
Haina bwana hiyo bwana.
Asa wewe ukitoka nje, ukienda huko labda umeenda sehemu unakutana na washikaji zake na babako. Ama watu tu wanaomfahamu babako wanakufahamu na wewe. Afu anakuambia mbona babako ana hela? Unashangaa baba ametoa wapi hela? Mbona kama home hamna?
Hii hela mbona hatuioni nyumbani?
Stan, unanielewa swali langu?
Kumbe huko.
Mimi
Nimekwambia hivi, yani kwamba siko peke yangu ambaye sioni, nimetafuta au msioni.
ndio.
Yani nataka kuona tafsiri ya ongezeko la pato la taifa na pato la mtu mmoja mmoja kupanda.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna baadhi ya watu hawaoni, inawezekana kama vile ambavyo familia inaweza ikawa imepata pato limeongezeka, mshahara umeongezeka, lakini baba matumizi yake sio mazuri.
Masudi, kwenye nchi GDP, kwanza pato la taifa halina uhusiano na maisha ya mtu mmoja mmoja katika nchi. Sawa?
Ni sawa.
Halina mahusiano kwa sababu ukisema kwamba eti nchi ilipata nyingi afu tule hivi, hiyo kwenye familia unaweza ukatafsiri.
Lakini
Kwenye nchi ikoje?
Kwenye nchi ipo hivi, GDP inapoongezeka, rating za nchi kukopa zinakuwa katika standard nzuri. Ndio maana nakwambia deni la taifa ni kubwa lakini stahimilivu.
Kukopa sio kupewa msaada.
Sasa grants ni vile misaada ambayo haurudishi, si ndio grants? Lakini kuna mikopo ile ya at least interest ya 5%.
Ambao mwisho wa siku kwenye kulipa na mimi nitahusika.
Sasa ili of course sasa wewe utahusika.
Alafu hutaki ni feel.
Listen, wewe utahusika katika mazingira ambayo unakuwa mnufaika. Umeshaelewa? Mathalan sasa hivi Tanzania kama hivi tulivyofika, Tanzania inaweza ikakopa fedha ikaenda ikafanya project ambayo ina impact kubwa kwa wananchi. Ukichukulia ile project ya Mwalimu Nyerere kule ya umeme, ukija ukiangalia project zinazofanywa hapa sasa hivi, maana yake mwakani mpaka mwaka 2028 Tanzania inaweza ikachagua tena mega project nyingine kubwa, kwa sababu nchi ina uwezo wa kutengeneza fedha na inapata fedha. Lakini pia serikali inaweza kuweza kuajiri, kwa sababu kama huna mshahara ya kuwalipa watu utaajiri vipi?
Si ndio?
Fred, mimi naondoka.
Tuna hapana, hapana, usiondoke.
Sasa mbona unasusa?
Usiondoke Masud. Usiondoke Masud.
Hujaelewa?
Sijaelewa.
Usiondoke yaani ndio maana PowerBreakfast tuko hapa. Yaani kila mmoja lazima atoke akiwa ameelewa. Hatuko peke yetu. Tuna wadau ambao wanatusikiliza. Tuna watu ambao pia tuko nao kupitia YouTube. Wao wanauelewa vipi? Labda tuwasikilize wao wa Tanzania.
Sawa.
Wao wanauelewa gani kuhusiana na pato la taifa?
Kwa majina mimi naitwa James. Mimi ninavyoelewa, mtu akisema kukua kwa uchumi, inamaanisha kwamba maisha yanakuwa standard, yani kuanzia kuna ule mtu wa kipato cha chini anakuwa anaweza kumudu labda milo mitatu kwa siku au hata miwili, lakini kuna ule kipato cha kati, au nazungumzia wale ambao wanafanya kazi ambao wana uhakika wa kulipwa mshahara ambao wanaweza wakajikimu, na kuna yule ambaye ni wa juu. Hapo nazungumzia mtu ambaye ana kipato cha juu, mimi kwamba kama mtu ana labda alikuwa na uwezo wa kufanya biashara ya 100,000, ana uwezo sasa akafanya biashara ya 500,000. Na kukua kwa uchumi kupo kwa engo nyingi, unajua. Yaani mtu anaposema kwamba uchumi wa taifa fulani umekuwa, sio kwamba wale wananchi wa nchi husika wanakuwa wako na hela, yani kwamba hela kwa usawa, lakini kwamba wanakuwa ni watu fulani ambao automatically kwamba taifa kama taifa kuna vitu vinaenda sawa, yani kuna vitu ambavyo vinafanyika katika pato, yani katika pato la taifa, ni katika matumizi ya taifa linaenda vizuri. Mi kwa hilo ndo, yani kwa uelewa wangu ndo naona hivyo.
Naitwa Rachel. Kwanza, jambo la kwanza ni serikali imefanya mpaka taifa, imefanya baadhi ya vitu vimekuwa ni vizuri na hata maendeleo mengine pia yamekuwa mazuri katika taifa, sababu kama mara kwanza nilivyosema kwamba kuna baadhi ya vitu sasa hivi serikali ishafanya mambo yashakuwa vizuri, kama let's say tuseme mambo ya uchumi, biashara, sasa hivi vitu vishakuwa vizuri, hata mtu akitaka kufanya biashara kwake haitompa tena tabu.
Masud. Mi nachokielewa kuhusiana na pato la taifa limekuwa ni uchumi wa nchi, yaani uchumi wa nchi umeongezeka, yani wakimaanisha kuwa kama mapato labda serikali mwaka huu labda walipokea labda bilioni, labda walipata bilioni 5.2 kwa mwaka huu, kwa mwaka umekuja labda wamepata bilioni 6.2, kwa hapo kuna ongezeko, kwa kuna mabadiliko. Aidha hiyo hela inakuwa imepatikana kwenye upande wa kodi za serikali zimeongezeka, au labda utalii watu wamekuja wameingia wengi wageni, au wawekezaji wameongezeka zaidi, kwa sababu ndo wao wanakuwa wanaleta fedha nchini. Kwenye upande wa fedha kuna vitu viwili tofauti. Kuna mwananchi alafu kuna serikali. Kuna nchi ambazo serikali inanufaika zaidi kuliko mwananchi, na kuna nchi ambazo mwananchi ananufaika zaidi kuliko serikali. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili tofauti, na nikivisema niviunganishe hapo, asilimia kubwa ya serikali inapokuwa inatengeneza mazingira mazuri kwa nchi yake, yaani nikimaanisha serikali imepata fedha, kumsaidia inasaidia kwa vitu vingi mbalimbali. Mimi naweza nikasema labda sijapata ajira nikasema haijanisaidia, hapana. Tunapozungumzia pato la taifa limekuwa, ina maana tayari kuna vitu vingi vinakuwa vimeongezeka. Kwanza ajira zinakuwepo nyingi. Hata ukiangalia sasa hivi mama amekuwa akitoa ajira. Ukija kuangalia hata shule pia, shule zinakuwa zinaongezeka, zinajengwa nyingi. Sio tu hilo, hata miundombinu pia inakuwa inaongezeka kama unavyoona sasa hivi. Ukiangalia kila siku mikataba inaingia mipya, hata ya treni ya kati ya mwendokasi wanaita hivyo. Mwanzo ilikuwa inaishia Dodoma, lakini sasa hivi wamepima mpaka Kigoma.
Haya, mmemuelewa? Mmewaelewa?
Ndio.
Masudi, wewe ndio umekuja na makabrasha ambao umesoma usiku mzima bila kuelewa.
Kuna mdau amezungumza kama alivyokuwa anazungumza Stan kwamba haimaanishi pato la mtu mmoja mmoja inaongezeka. Sasa basi labda kuna tatizo wakati mwingine huwa wanafanya sana hype wao.
Wanaihype sana pato la taifa.
Wanaihype sana. Pato la taifa wanalipigia sana chapuo.
Mpaka unahisi yani maisha mtu mmoja mmoja yatabadilika chama.
Mpaka nahisi na mie.
Kwa tutaendelea kueleweshana hapa.
Lakini
Lakini KP, mimi natamani katika yote haya tunapolipiga kule pato la taifa tu tunarudisha kwenye familia. Mimi naelewa kwa wepesi sana na akili yangu chechefu ndogo ndogo.
ndivyo inapaswa kuwa hivyo.
Yaani kwamba pato la taifa alafu tufanye pato la familia. Yaani tufanye taifa ndo familia. Kwamba tunaposema kwa tunasemaje kwa mfano? Tunasema kwa mujibu wa huu mdau kwamba labda sijui kuna inawezekana Familia imepata pato, pato la familia limeongezeka.
Bro, sikiliza. Bro, sikiliza nikwambie. Mambo mengine yote huwa mnafananisha taifa na familia. Bajeti mnafananisha taifa na familia.
Yes.
Lakini kija kwenye GDP
Hamtaki.
Tutaongea zaidi hapa. Namba yetu ya simu 0759956840. Nakumbusha kuhusiana na Blue Band mapema kabisa asubuhi hii. Kuna aina mbili za Blue Band mtaani. Moja ina ufuniko ambao ni umekoleza zaidi, huo unaitwa hiyo inaitwa Blue Band halisi, maana ufuniko wake unakuwa ni wa rangi ya blue sana. Halafu kuna Blue Band ya kupaka kwenye mkate tu ambao ufuniko wake unakuwa ni light blue, yani blue ambayo haijakolea. Okay? Kwenye upande wa matumizi, Blue Band halisi ina mafuta zaidi ukilinganisha na ile ya kupaka kwenye mkate, na Blue Band halisi pia inatumika kupikia, kuoka pamoja na kupaka kwenye mkate, na ni siagi pekee yenye vitamins zipatazo 6 pamoja na omega 3 na omega 6. Nazungumzia Blue Band zote mbili zinazo hizo omega 6, omega 3 pamoja na omega 6. Blue Band ya kupaka kwenye mkate ni kwa ajili ya kupaka kwenye mkate na haishauriwi kutumika kwa ajili ya mapishi. Na hii imetengenezwa pia na mafuta ya mboga mboga, lakini pia ina vitamins zipatazo 6 pamoja na omega 3 na omega 6. Blue Band zote zinatengenezwa kwa ubora wa hali ya juu. Jaribu sasa Blue Band ili uweze kujenga familia yenye afya na furaha. Utazipata popote pale nchini Tanzania katika maduka yote hapa Tanzania. Ladha ya kuaminika ni Blue Band. Tuna dakika 5 tunamwachia DJ Domi hapa. Halafu tutakupa tatu hivi wakati tunaweka mijadala sawa, maana Masudi bado ana maswali yake mengi, mimi na maswali yangu, lakini pia wewe kama una maswali yako tuko live kupitia YouTube na namba yetu ya simu ni 0759 956 840.
Hivi Faith. Unaweza kutusaidia kwenye miaka yako yote ya kufanya kazi kwenye media na entertainment industry?
Nini?
Hakuna msanii aliyewahi kuimba kibao cha pato la taifa kinachohusu masuala ya hata kama ni Ulaya huko GDP.
Nitajitahidi kutafuta.
PLT.
Huyu hapa anaitwa DJ Domi. Good morning.